Kama utaweza kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, basi na wewe utaweza kuenda kuweka maneno katika video yako kama video yangu hii unavyoweza kuiona.
Ukweli mchungu ni kwamba moja ya kitu ambacho kinaboa sana katika kutengeneza video kipindi unaandaa video ni kuandika caption za video au I mean kuandika subtitle. Hiki kitu kinaboa sana, lakini ndio kitu ambacho kinashawishi na kusaidia watu wengi sana kupenda video zako pale unapofungua na kutazama kwa muda mrefu. Najua inaboa sana kuandika kawaida, nina edit video alafu labda ise video na dakika 8 au dakika 10 alafu anza kuandika neno moja moja uliloandika, huwa kinachosha sana. Lakini katika hii video ya leo nitaenda kuelekeza au nitaenda kutajia application ambayo inaweza kusaidia wewe kwenda kuandika video, kutengeneza video yako na kuweka yenyewe auto caption yenyewe kwa Kiswahili. Japokuwa mara nyingi application nyingi ukiweka tunataka lugha ya Kiingereza, lakini leo naenda kuwekea kwa lugha ya Kiswahili na hii application hapo utaipata for free kabisa bila malipo yoyote ile. Cha muhimu kabisa, hakikisha unaangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Kama utaangalia nusu kwa kubonyeza link toka kwenye description na kupata hiyo application, alafu kaja kaniuliza kitu inbox sitokujibu. So hakikisha unaangalia mwanzo mpaka mwisho. Pia subscribe, na kama utakupendeza zaidi unaweza ukadondosha comment yako kama sehemu hautoelewa. Okay guys, sio maneno mengi sana, twende tukafungue. Okay guys, application yetu na muonekano kama huu ambao ndio tunaenda kuitumia, inaitwa AutoCap na link nimekuwekea chini ya description hapo, unaweza ukabonyeza kwenda ku download hii application. Sasa ukija katika AutoCap kama hivi, itakuja ndio option yake ya kwanza. So uta click hapa kwenye alama ya plus, then kuna vitu hapo vya kufuata. Kuna select video kama unataka unaweka video yako, select audio ni kama audio unayo. So kuna camera na template hapo. So wewe utachagua wapi unahitaji. Kwa mfano mimi na select video ndio option ya kwanza, na select video. Then unachagua video unayoitaka, mfano nataka video hii hapa. Then ukishaona hiyo video yako unaweza ukaplay hapa kuisikia. Okay. Hii ndio video yangu. Sasa hapa kuna sehemu ya voice recognition.
Kama utaweza
Sasa hapa unachagua language, ni lugha gani umezungumza. So nimezungumza Kiswahili, nitachagua. Kuna Kiswahili cha Kenya na Tanzania. So mimi nitachagua cha Kiswahili cha Kitanzania. Then nita click next hapa chini. So baada ya click next utasubiria, wanakuambia subiria dakika 1 mpaka 2. Kitu muhimu cha kingine cha kuambia kwamba hii application inachukua audio, I mean, stop kwanza kidogo. Okay, so inachukua takriban dakika 5 tu, video ni dakika 5 tu, usije ukaweka video ni dakika nyingi sana, ni dakika 5 tu. Sasa hapa kwa sababu na rekodi audio ndio maana inashindwa kutoa sauti, lakini maneno unaweza kuyaona hapa ndio maneno ambayo nimeongea katika video yangu. Ehe, yameanza kujigenerate. Wewe utakapofanya itafanya kwa sauti safi kabisa. So utaangalia sasa kitu cha muhimu, inabidi uangalie maneno kwa maneno gani ambayo umetamka yanaendana au hayaendani na maneno yako. Okay? So mfano unaweza kuona hapa mimi utaweza kuangalia, kama utaweza kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Hapa imeandika mwanzo. So hapo nitakliki neno kama hili, nitakuja kubadilisha, nitaandika mwanzo, yeah, nitakliki hivyo then utaplay. Umeona sasa video itaenda kama hivyo unavyoweza kuona. Okay, hapa maneno yatakuwa yameenda kwa yamekaa fresh kabisa hapa. Sasa ukiandika kama hivi, kuna aina unataka kuchange motion ya text, utakliki kama hivi. I mean utakliki text hapa juu, utakliki hapo. Ukiklik hapa kuna option ya kubadilisha mwandiko wako unavyoonekana, appearance. Okay, kifano kama hii unabonyeza apply, so utaona inabadilika. Ukibonyeza labda hii apply inabadilika. So utachagua option unaipenda. Mimi nimeipenda hii ni rangi ya njano. So hapa alafu then kuna click, kuna sehemu nyingine ya font, utachagua aina ya mwandiko unaotaka. So hapa font utachagua font unayotaka. Kuna sehemu ya size, uta click size unaitaka wewe ya maneno. Kuna sehemu ya color, uta click labda hii background unataka maneno aina gani. Let's say hapa unaweza kuchagua, umeona inabadilika. And then hapa nikasema labda nataka isiwe green. Umeona? Ni wewe utachagua wapi unapohitaji. So kuna yani an option ya hapa, so maneno jinsi yamebadilika. So hapo utachagua unataka vipi. Mimi lakini mimi nimependa hii inayoitwa typewriter, nimeona inakaa poa. So kwenye color chagua color yangu ni ile ile. So kama hapo utaweza kwenda, utakuwa tayari kabisa umeweza kuseti katika option ya kuandika. So kuna option nyingine hapa ni jinsi inavyoonekana maneno yako. Kama ukiklik hapa unaweza ukaona yaende vipi. Okay, kama hapa naona imekaa fresh. Okay, hapa unaona maneno jinsi unavyotaka maneno yawepo hapo, amekaa sawa. Lakini pia kingine cha kuambia, okay, hapa tumeona hapa imekaa sawa. Okay, sorry, fungua tena hapa option. So kama unaweza kuona
Kama utaweza kuangalia video, utaweza kuangalia video.
hii, okay, kuna hapa. So hapa kuna sehemu ya pictures, kunaweza uka-add pictures, kuna sehemu ya timer, unaweza uka-add timer, mambo mengine hayo. So kama utakuwa umesha edit, hizi ni ratio na nini ratio zako unazotaka. So kama ukimaliza kuedit unabonyeza juu kwa sehemu ya kusave hapa na una save to gallery. Ukimaliza save to gallery unakuwa umeisave video yako. So hivyo ndivyo unaweza uka-add auto. Kama hujaelewa, naomba dondosha comment yako. Mimi naitwa Gabizo Tech.